Yanga imetangaza ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kufikisha alama ambazo hakuna timu ambayo inaweza ikazifikia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Alama 71 haziwezi kufikiwa na Simba wala Azam FC katika mechi zote zilizosalia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hili linawafanya Young Africans kuweka rekodi ya kuchukua kombe la 30 katika historia ya Ligi Kuu Tanzania, lakini pia wameweka rekodi ya kutoa makombe matatu mfululizo katika misimu mitatu mfululizo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi amejipongeza, lakini pia amepongeza kikosi chake na uongozi wa klabu ya Young Africans kwa mafanikio aliyoyapata. Kubwa zaidi anasema kiwango chake kwenye timu kimekuwa bora sana na anavutiwa na staili ya uchezaji ya timu yake na anahisi ndio sababu ya wao kufanya vizuri kutoa ubingwa.
I'm very proud, more than happy to be part of this familia. I think it's special. Number 30 is special, special for you, it's your birthday, no?
Ninajivunia sana zaidi ya kuwa na furaha kuwa sehemu ya familia hii.
But very happy for all wananchi.
Nafikiri ni upekee kutoa ubingwa wa 30 ni upekee kiukweli, lakini ni furaha kiukweli kwa wananchi, ni furaha kwa kutoa ubingwa huu.
I spoke now with the president, say, I remember when we started to spoke, even the president said me will be a tough season. The other team, they prepare to beat Yanga, everybody, and really was a fantastic season.
Nakumbuka tulikuwa tukizungumza na rais wa klabu akasema kwamba huu utakuwa ni msimu mgumu sana, lakini nafikiri wamejiandaa kwa ajili ya klabu ya Yanga na hii imekuwa ni msimu wa kipekee sana kwa klabu.
Not only for what we achieved, no, how they play the team. For me, I remember when we started to spoke, even the president said me will be a tough season.
Sio tu kwa upekee kwenye mafanikio ya kutoa ubingwa.
The other team, they prepare to beat Yanga, everybody, and really was a fantastic season.
Kwangu mimi ni mafanikio zaidi, hasa pia kwa namna ambavyo timu inakuwa inacheza uwanjani.
Not only for what we achieved, no, how they play the team.
Kwa hivyo kwa aina ya mpira ambao tumekuwa tukicheza na jivunia sana, na pamoja na yote tumefanikiwa kutoa ubingwa.
For me, I'm very, very proud, very happy in the way like we play, the type of football, the kind of football we play, and to be champion is unbelievable.
Na siwezi kusahau katika maisha yangu, sio tu kwa sababu nimefanikiwa katika msimu huu, lakini pia aina ya watu ambao wapo kwenye klabu hii.
I will never forget in my life, no, because I pass a beautiful season, very nice people.
Watu wanafanya kazi pamoja, naona Yanga ni kama familia moja. Watu wanashirikiana, wanaishi kwa upendo pia.
Not only I watching the result, I say you must feeling well with the people who work together. I find in Yanga is a family, people who really love the club.
Lakini licha ya kocha Miguel Gamondi kusema hayo yote, naamini hata wewe utakuwa na mitazamo tofauti juu ya hili la kwa nini Young Africans wamekuwa mabingwa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi nimejaribu kumtafuta hapa gwiji wa klabu ya Young Africans Athmani Idi Chuji. Chuji kwenye line, karibu sana Khamsa TV. Tuambie Young Africans wamefanikiwa maeneo gani mpaka kuwa mabingwa mara tatu mfululizo kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Kiukweli kutaka kuangalia Yanga kwa sababu kwa mwaka huu toka mwaka jana hakuna timu ambayo ilikuwa strong sana kwa Yanga, kwa sababu uangalie kitu kimoja, Yanga wameweza kuwazidia watu wako fit. Unaona kama wao wako fit, ndio maana sasa hivi mimi nikawa nalinganisha na watu nikamwambia ukitaka kuiona timu yako iko vizuri, watu wakutane na Yanga tutajua kama wako vizuri.
Lakini ni
Unaona, lakini Yanga wamedeserve kuchukua ubingwa safari hii kwa sababu timu yao wako vizuri, organization yao iko vizuri.
kwenye organization maeneo gani walifanikiwa mpaka timu nayo imefanikiwa?
Walifanikiwa kwenye kitu ambacho kinaitwa timu. Kitu ambacho kinaitwa timu. Timu ni kuanzia yule anayefua jezi, anayebeba mipira mpaka wale wote walio pamoja ndani. Hao ndio wamefanikiwa kwa staili hiyo.
Na huu umekuwa ni msimu wa ushindani. Yanga bado ameendelea kuchukua ubingwa zikiwa zimebaki mechi 4, lakini mechi zikiwa bado msimu haujamalizika. Kwa ujumla, unafikiri ligi yetu inatosha kutoa timu shindani kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Ndio. Inatoa kutoka mshindani kwa sababu wanasema hivi vilabu vingine pale vilipokosea haviwezi kurudi katika system ya mwaka huu tena, watakuja kwa system ya mwaka ujao. Na ukiangalia sasa hivi almost kuna wachezaji wengi mpaka timu za chini unakuta kuna wachezaji wengi sana kutoka nje, na wengi wameshona Tanzania sasa hivi kuja kupata daraja. Na kama wameshona Tanzania kuja kupata daraja hapo, hiyo ndio ita inspire watu wengi kuja hapa ili kuja kuleta challenge ya zaidi na ligi yetu ikawa bora na watu wakaenda kupambana mbele.
Yanga wanaelekea kumaliza msimu. Mchezaji gani unafikiri hawapaswi kumuacha?
Hiyo ni opinion ya mwalimu ese. Hiyo ni huko mimi ndio kwa kashe haya mwalimu ndo ataangalia kabisa ni paragraph yake, labda kwa mwakani nataka muongeze upi amwache upi, lakini kusema eti Yanga sijamwache mtu fulani, da, hiyo itakuwa ni muongo.
Wewe unawaona wachezaji walio bora katika maeneo ya kiungo, eneo la ulinzi, unafikiri waliofanya vizuri ambao hawapaswi kuachwa kwako wewe ni kina nani ambao ni bora unawaona?
Ndugu yangu, nikwambia kitu kimoja, mpira ni mchezo wa ushirikiano. Ingekuwa kama bondia ningesema fulani yule kapigwa na fulani hawezi, lakini mtu hawezi kucheza peke yake kwa sababu mpira wa miguu, na kama ni mpira wa miguu wanashirikiana wote, huyu anaonekana mzuri kwa ajili ya wenzie. Umeona, wote wamefanya vizuri, lakini kilichoshindikana ndio kwa nafasi tu, yani unaona choice ya mwalimu.
Kwa upande wa pili, wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri wao walikosea wapi?
Anaweza kusema kitu kimoja kwa upande wa Simba, waangalie tu walipokosea, kwa sababu waangalie strategy zao za miaka mitatu ilikuwaje, alafu na hii miaka miwili wameenda vipi. Ina maana kila unapokosea lazima upate ufumbuzi kwamba nilikosea kwa staili hapa, labda nirudi kwa staili gani. Ina maana wao wenyewe kwa management yao na uongozi wote watakuwa wanajua kabisa, ni kana kwamba tunamtaka mtu fulani, labda kuna sehemu fulani ilipwaya, inabidi tuzidi kwa staili fulani. Hicho ndio cha muhimu.
Unafikiri Simba walifeli kwa upande wa wachezaji tu ama na uongozi kama ulivyosema Yanga walikuwa na uongozi bora?
Ndugu yangu, yani sio siri, yani nitakuwa ni muongo yani kusema Simba kwamba alipoteza uongozi. Na kwa muongo hata kusema kwa viongozi, kwa sababu sijui mpaka wamechaguliwa wale, na maana walionekana wanafaa. Sasa sijui wao wenyewe walikuwa wanapotea sehemu gani, lakini kuzungumzia masuala ya deep sana, hiyo inakuwa ngumu sana ndugu yangu. Ya mwalimu ndio tuangalia kabisa, ni paragraph yake, labda kwa mwakani nataka muongeze upi mwache upi, lakini kusema eti Yanga sijui mwache mtu fulani, da, hiyo itakuwa ni muongo.
Wewe unawaona wachezaji walio bora katika maeneo ya kiungo, eneo la ulinzi, unafikiri waliofanya vizuri ambao hawapaswi kuachwa kwako wewe ni kina nani ambao ni bora unawaona?
Ndugu yangu, nikwambia kitu kimoja, mpira ni mchezo wa ushirikiano. Ingekuwa kama bondia ningesema fulani yule kapigwa na fulani hawezi, lakini mtu hawezi kucheza peke yake kwa sababu mpira wa miguu, na kama ni mpira wa miguu wanashirikiana wote, huyu anaonekana mzuri kwa ajili ya wenzie. Umeona, wote wamefanya vizuri, lakini kilichoshindikana ndio kwa nafasi tu, yani unaona choice ya mwalimu.
Kwa upande wa pili, wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri wao walikosea wapi?
Anaweza kusema kitu kimoja kwa upande wa Simba, waangalie tu walipokosea, kwa sababu waangalie strategy zao za miaka mitatu ilikuwaje, alafu na hii miaka miwili wameenda vipi. Ina maana kila unapokosea lazima upate ufumbuzi kwamba nilikosea kwa staili hapa, labda nirudi kwa staili gani. Ina maana wao wenyewe kwa management yao na uongozi wote watakuwa wanajua kabisa, ni kana kwamba tunamtaka mtu fulani, labda kuna sehemu fulani ilipwaya, inabidi tuzidi kwa staili fulani. Hicho ndio cha muhimu.
Unafikiri Simba walifeli kwa upande wa wachezaji tu ama na uongozi kama ulivyosema Yanga walikuwa na uongozi bora?
Ndugu yangu, yani sio siri, yani nitakuwa ni muongo yani kusema Simba kwamba alipoteza uongozi. Na kwa muongo hata kusema kwa viongozi, kwa sababu sijui mpaka wamechaguliwa wale, na maana walionekana wanafaa. Sasa sijui wao wenyewe walikuwa wanapotea sehemu gani, lakini kuzungumzia masuala ya deep sana, hiyo inakuwa ngumu sana ndugu yangu.
Haya, huyo ni Athumani Idi Chuji, mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Anatoa maoni yake hayo kuhusiana na Yanga na ubingwa waliochukua. Lakini kwa upande wa Simba ambao ni washindani wakubwa wa Young Africans, wao kushindwa kutoa ubingwa katika msimu huu imewaumiza sana. Bila shaka watu watakuwa wameona kasoro zilizojitokeza katika klabu ya Simba, watakuwa na maoni tofauti. Sasa hayo maoni ndio nataka niyaone hapo kwenye comment. Endelea kucomment mtazamaji wa Khamsa TV, takuja kusoma comment zako pia, lakini pia endelea kufuatilia video zetu ambazo tunazi upload na utakuwa unabaini mambo mengi ambayo tunakuandalia hapa. Yote haya ni yanahusu soka la nyumbani Tanzania. Sisi tunahakikisha unapata burudani na unapata kile ambacho unastahili.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.